Stori kubwa mitandaoni sasa hivi kama unavyofuatilia, kama utakuwa unafuatilia sana, ni kwamba Tessy Chocolate pamoja na Diamond Platnumz wana skendo ya kutoka kimapenzi.
Na sasa mambo yamezidi kuwa ni mengi na watu wengi pia wameenda mbali zaidi. Sasa hivi tumemwona mpaka bwana Aslay ameshindwa kuvumilia.
Kabisa. Ameona ngoja afunguke, ona mbona
Hapa mambo yanaenda kuwa mabaya hapa.
mambo yanaenda kwa kasi sana.
Mambo yanaenda kwa kasi. Unajua tena Aslay ni mtu ambaye alikuwa na date na Tessy, as the same ameishi naye kwa muda mrefu, as the same pia ni mtu ambaye kazaa naye mpaka na mtoto ambaye
Na ameishi naye kwa muda mrefu. Kipindi hicho tangu zamani, unajua kipindi tangu Aslay yuko ya Moto Bendi.
sasa mtoto yule anaitwa Moza, au sio?
Kabisa, yeah.
Ya, ni mtoto wa kike. Sasa Tessy manake ndo kitu ambacho pia kimemfanya awe maarufu ni kwa sababu amezaa na dogo Aslay na Aslay na mapenzi yao of course kwa sasa hivi si wapenzi tena, au sio?
Sana. Na Aslay, yeah. Hawako pamoja, japo pia kama miezi miwili mitatu iliyopita pia walikuwa watu wanasema kwamba Tessy amerudiana na Aslay na vitu kama hivyo, lakini unajua pale wale ni wazazi wamezaa, na moja kati ya mwanamke ambaye watu wanasema kwamba anajielewa sana, anajielewa sana ni Tessy Chocolate.
Hawako pamoja. Akilini yuko smart,
Unajua kipindi kile mwanzoni kabisa nilikuwa nafuatilia kwenye exclusive za mwanzo sana aliyofanya Tessy Chocolate, na akaulizwa kuhusiana na issue kama hiyo ya yeye pamoja na Aslay kuachana. Aliongea sana maneno fulani hivi ambayo yani ni heshima. Unajua mwanamke kuna heshima fulani ambayo lazima ampe mwanaume, unajua mzazi
ambaye ni mzazi mwenzake, sio tu mwanaume bali ni mzazi mwenzake.
kabisa. Yani pale watu wakasema yani Aslay kati ya kitu ambacho amekikosea ni kile kuweza kumwacha yule mwanamke. Unajua mpaka mashabiki wakaanza, Aslay bwana rudiana na huyo mwanamke na nini kwenye komenti kule.
Yaani kutokana tu na vile alivyoongea, alionekana ni mwanamke ambaye anajielewa, yaani si mwanamke yule ambaye akishaachana na mume wake au akishaachana na mzazi mwenzake anamchafua, anazungumzia mabaya tu, hamna mazuri.
Sana. Anaanza kumchafua, anaanza kuanika, yeah.
Lakini Tessy Chocolate ni mtu ambaye hazungumzii mabaya. Yaani ijapokuwa ameshaachana, lakini mabaya ya Aslay yote hamna mtu ambaye anajua hadi leo kwamba nini chanzo cha Tessy Chocolate kuachana na Aslay.
Kabisa.
Ni kitu ambacho wenyewe wameshakifanya kama private. Yaani wakifanyiwa interview yote unakuta wanazungumzia tu mabaya, yale mazuri yani.
Kabisa, yeah.
Mabaya yote wanaweka kando. Na ndio kitu ambacho Tessy Chocolate wamempa sana hongera kwa hicho kitu.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajielewa. Unajua anasema kwamba Aslay kwenye maisha yake ni mtu ambaye ni muhimu sana. Unajua, na akaulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo Aslay anatoa labda matumizi kwa mtoto, akasema kwamba Aslay ni mtu ambaye yani kwanza kati ya watu ambao anaweza kusema akizungumzia kwa namna yote ile Aslay akimzungumzia anamzungumzia kama baba bora hivi. Unajua baba bora kwa sababu mtoto wake anamtunza vizuri, anasema kwamba haiwezi kupita siku bila kumpigia simu kwamba amuulizie mtoto wake anaendeleaje, kitu gani kinaendelea, nini.
Baba bora ya.
Unajua?
Na nadai pia yule mtoto aga ana tendency kabisa kwamba wiki hii ni kwa mama, wiki hii ni kwa baba. Maana yule anasoma au sio? Kwa atakapokuja weekend kwamba weekend hii utashinda kwa mama, lakini weekend ijayo utashinda kwa baba. Au lakini pia labda Jumamosi utakuwa kwa mama, Jumapili utakuwa kwa baba.
Kabisa.
Yaani ni wana ushirikiano.
Yaani wana ushirikiano mkubwa sana.
Kwa hiyo ni watu ambao wametengana lakini kama vile wako pamoja.
Sana.
Na ndio maana skendo kama hizi kwamba Tessy pamoja na Aslay wamesharudiana ni kwa sababu ya huo ukaribu.
Zinakuwa karibu ni mkubwa sana.
Alafu ni watu ambao wanaheshimiana. Yaani hamna mtu ambaye amesha. Alafu pia Tessy Chocolate unajua anasema kwamba Aslay alimkuta alikuwa pale Mlimani City, alikuwa anafanya pale biashara. Anadai kwamba Aslay alimkuta pale Tessy ni mtu tu wa kawaida. Yani mtu wa kawaida.
Ndio.
Aslay akaingia naye katika mahusiano, si ndivyo? Wakazaa na mtoto, ndo Tessy akawa mtu mkubwa. Sasa hivi biashara zake zinapushiwa sana na ustaa wake, lakini ustaa chanzo ni nani?
Sana, sana. Aslay.
Chanzo ni Aslay. Kwa hiyo anadai kwamba Aslay licha kwamba wameshaachana, lakini ni mtu ambaye mpaka leo hii ana mchango mkubwa kwenye maisha yake.
Ana mchango mkubwa
Yaani asingekuwa Tessy Chocolate huyu ambaye tunamuona leo pasipo bila Aslay.
sana sana. Bila kuwa Aslay kabisa. Aslay ana mchango mkubwa sana, ndio maana mpaka leo anakuwa sana vitu kama hivyo kabisa.
Wanatunziana heshima. Sasa skendo kama hizi unajua, mwanamke ambaye unampenda kiasi hicho, yani mlikuwa mnapendana kiasi hicho, si ndivyo? Alafu bado at the same time mnaheshimiana kiasi hicho. Lakini bado pia ni mwanamke ambaye mmezaa naye mpaka na mtoto. Alafu skendo kama hizi kwamba Diamond bwana,
Damu inatoka naye tena hivi.
bwana.
Lazima ikuguse, unajua lazima inakugusa. Mtu ukiona kabisa kwamba mpenzi wako umezaa naye alafu still
Hata kama ni ex, hata kama ni ex, unajua mapenzi ni mapenzi tu,
inauma, inauma hata kama ni ex, unajua tena ame move on, alafu ni kama vile yani Ame move on afu ameenda kwa mtu ambaye unajua amekuzidi status. Unajua Diamond yuko juu ya Aslay, unajua kwa ameenda kwa mtu ambaye amekuzidi.
Yuko juu ya Aslay,
Kwa ile lazima ikuume, lazima.
Alafu at the same time unajua Tessy Chocolate kama haya mambo ambayo kwamba Tessy Chocolate ameenda na Diamond Kigoma kama nani? Na kweli hata Aslay akijiuliza sasa, ukaribu kwanza wa Tessy na Diamond umeanza lini?
Kama nani? Ulikujaje? Kwanza ilikuwaje connection ya hapo? Unajua Diamond anaeleweka kwamba show zake, unajua tena Diamond, yani mtoto mrembo kama Tessy Chocolate akae karibu na Diamond. Afu yeye anamwangalia tu.
Nini kitatokea?
Afu yeye anamwangalia tu. Hii kinaeleweka. Yani mashabiki wenyewe wanaelewa kwamba inakuwaje, yani Diamond anakaa karibu na mtoto kama Tessy Chocolate hivi afu anamwangalia tu. Mashabiki wenyewe wanaelewa kitu gani kinatokea.
Sasa ni kitu kama hicho, lazima ikuume, lazima ikuume. Diamond Platnumz ni mtu mkubwa kuliko Aslay kimuziki, si ndivyo? Lakini pia kipesa, si ndivyo?
Yeah.
Pesa tunaweza tukasema kwamba Diamond ana pesa nyingi kuliko Aslay. Kwa hiyo vitu kama vile unakuta yeye ana ile nini, ana asilimia nyingi za kuhisiwa kutoka na Tessy na hamna mtu akapinga.
Kabisa, yeah.
Ndio kitu kama hicho.
Kabisa.
Sasa baada ya hii skendo kuendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, bwana Aslay bwana ameona asikae kimya.
Yeah.
Ameona asikae kimya. Kwanza ameposti kwenye Instagram yake, unajua ana EP eh?
Yeah, ana EP yake mpya.
Ya, ana EP yake mpya ambayo inaitwa
Roho.
Kipenda Roho, Kipenda Roho EP, si ndivyo?
Yeah.
Sasa akaandika kwamba mwaka 2020 umeanza kwa kasi, na mambo ni moto kama jiko la gesi. Unajua huu ujumbe watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba mwaka huu 2020
Umeenda kwa kasi sana.
umeanza, yani jinsi tulivyoanza. Yani sasa na mzazi na pikipiki umeweka gia tu, yani jinsi ambavyo imeanza ule mwendo ni kasi ya ajabu.
Imeenda kwa kasi.
Mambo yake ni moto kama jiko la gesi. Na ukizingatia kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 Tessy Chocolate kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika bonge la ujumbe,
Ndo. Ndo akaandika ule ujumbe. Yaani ameanza mwaka na kwa kasi.
ameanza mwaka kwa kasi na mambo ni moto kama jiko la gesi.
Kabisa. Ndio kitu ambacho amekiandika Aslay.
Sasa Aslay watu wakaanza kujiuliza haya mambo ni moto kivipi?
Yaani Na ujumbe huu ujumbe huu
Watu yani nini kilichokusibu? Unajua msanii star kuja kuandika kitu kama kile kwenye ukurasa wake wa Instagram, maana yake kuna kitu nyuma ya pazia.
Kuna vitu vingi, yani kasi kwenye kipengele gani? Unajua, na ukiangalia pia kikubwa ni kwamba watu wanaangalia Aslay ujumbe huu kauposti siku ya leo, na skendo hii imeanza ni muda, lakini jana ndo imeanza kuwa viral kwenye mitandao ya kijamii.
Manake leo ndo moto kabisa.
Leo ndo moto, ngoma imeanza kuwa ya moto. Kwa hiyo watu wanaangalia Aslay kitu gani ambacho anakisema kwa upande wake. Kwa hiyo amesema mwaka umeenda kwa kasi sana, yani timbwili zimeshaanza huko.
Umeanza. Na mambo yake ni moto kama jiko la gesi.
Kabisa.
Sasa design kama huu ujumbe watu wengi wameanza kustoa na watu kuunganisha kwamba ujumbe maybe unaweza ikawa ni kitu fulani kwa Tessy, kwamba anaumia kwamba da huu mwaka yani umeanza tu Diamond anachukua ex wangu bwana. Hata kama ni ex lakini bado mko naye close bwana.
Ni ex ambaye uko karibu naye, unajua ana mtoto wake, alafu yuko na Diamond.
Yani upo alafu yuko na Diamond, ni kitu ambacho kinauma.
Inauma, inauma, inauma sana kwa sababu ile pale Tessy lazima kila siku anawasiliana na Aslay, mtoto vipi, nini nini, mtoto aje huku, unajua tena pale kama wazazi. Kwa hiyo yeye anasema mwaka umeanza kwa kasi.
Maybe labda hata mawasiliano yameanza kupungua. Unajua
Ujue mengi sana hayo.
mwaka kuanza kwa kasi, watu wanatafuta kipengele kipi?
Kipengele ni kipengele gani? So yeye amesema kwamba mwaka ni umeanza kwa kasi sana, alafu akaenda mwishoni huku akaendelea kusikiliza Kipenda Roho.
Ngoja tu nisikilize Kipenda Roho.
Ngoja niendelee kupromote na EP yangu Kipenda Roho.
Maana mambo ni mengi.
Yanaenda kwa kasi sana.
Mwaka umeanza kwa kasi. Mambo ni moto kama jiko la gesi.
Kabisa.
Ni kitu kama hicho.
Hebu wewe sema kwenye comment hapo, unafikiri kitu ambacho amekiandika Aslay kwa upande wako, wewe unaichukuliaje kutokana na hiki ambacho kinaendelea ya Tessy kutoka na Diamond Platnumz, mnyama Simba Chibu, au sio?
Yeah.